Arogocwo Mwathani. Mutumia na twana tũtatũ thutha, ameshika mkono watoto ũmwe haha nake anyitĩte erĩ na njamba, tondũ nĩ njamba ndiendaga haitakaki kuambiwa ni shujaa wa boma. Arera Mwathani ũgakinya ibuku-inĩ rĩrĩa umwĩre nilisoma neno nikajua Baba wewe ni mwema, lakini akwambia kwamba ulifake things. Ukiwa kanisani umeokoka, ukitoka nje hata kuingia katika lango la kanisa mrenda kuonania mwĩ hamwe na mũtirĩ njarie kana ndigane na ũhoro. Mungu ni mwema. Ngai andũ amahonokete babae. God is good. Ini oe mũndũ wa Ngai fundi nani? It is not right. I know mũkiuma haha kwa sababu wewe ndio kiongozi na Ann sijui kama ni kiongozi pengine ataenda mbele yako. Can you imagine all the way from Buruburu? Buruburu town muingie kwa matatu na muma nyũmba ĩno. Amen. Mpaka kukaa kwa kiti, kuikarania gĩtĩ. Ngai nĩ mwega. Twauga atĩrĩrĩ, nao makiuga God is good. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu ni mwema, tumejaribu kufanya mambo ya siri ya kujificha tukisema Mungu. Haleluya. Ya kwamba mpaka boma Mungu haonekani. Tuingie kanisani ndio tumetoka boma moja. Nilikuwa napatiana mfano wa fundi na all the way from Buruburu na maroka ak na matingĩaranĩria. Ĩ nĩ roho kwarũka, nĩ roho wa Ngai. Ngai. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema, ni kimbilio wakati wa mateso, si ndio? Zaburi inasema 46, sio? Tumewahi soma na nyinyi hapa, yasema Mungu wa mbinguni ni kimbilio na msaada, na akasema sio hivyo tu, ni nguvu. Na hata hapo ndio nataka kumalizia na hiyo nguvu. My God, no ngũrĩkia ũhoro ũyũ. Na kama ni mwema, haleluya. Niambilie mtu awe mwema nyumbani, awe mwema, awe mwema.
Kanisani, kila mahali.
Haleluya. Ukifanya kibarua ya nguo, jarĩria andũ a Ngai, rĩrĩa ũrahũra irinda wandĩkĩtwo. Haleluya.
Amen.
Wanyita hena cati wona hena maguta makwa ma anointing, tiga kwahĩtũkĩra na ihenya. Ngai no mwega ona hĩndĩ ĩyo. Haleluya. Tiga kũndekia hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũbatara, na Ngai no mwega, Ngai no mwega. Bwana asifiwe sana. Tiga kũgaya thabuni wa Omo tondũ waneo na ngunia. Ha? Mabundi mwĩkuo, tiga gwĩkĩra mĩcumarĩ yene mũhuko. He mũndũ wanjĩrire ngĩaka, na reke ngwĩre mũhunjia, ujue ya kwamba overall na makiuma na overall harĩa overall ĩkoragwo ĩkuĩte nuthu kilo, rĩu ndatũra naguo haha hena quarter, hata style ya kukanyaga akitoka site ti thĩna, ti kĩĩ, nĩ mĩcumaa. Nombeua mwana wa maitũ wameliza nombeua ti ũkua mĩcumaa. Na mwingine tulikuwa tunafanya naye aliniambia kwamba alikuwa anabeba tuchuma kamoja kamoja. Nikamuuliza, na unafanya aje? Akaniambia hii nitakuja kurudisha ndagĩa yakwa. Haya, Bwana ni mwema, wacheni wema wake ujulikane, wacheni wema. Niko karibu kuacha na hii ya kwamba the goodness of our God haikuwagi tu ndani, eh? Najuaga Hebu andika hii, wema wa Mungu haikuwagi hapa juu tu. Inside, thĩinĩ, kejarie wega. Katika wema wa Mungu ile ambayo iko ndani ndio inaonekanaga nje. Lakini kinywa kinaweza sema wema, lakini roho haina kawema hata kamoja. May I rush because of time. Ngai no mwe kwa hao ambao humkimbilia. Sasa akaanza kuambia kwamba Nineve itawamaliza. Ni kwa sababu hapo ameweka itu bracket, ameweka ni open ya kwamba wakifuata yale mambo wanafanya sodomize itawamaliza. Yuko ndiko ugaga. Tukarigwo nikiamerire ũguo. Akarudi akawaambia, lakini kwa ghadhabu ifurikayo atakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatilia adui zake hata gizani. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya wakati wote ambao tunajua Mungu mwema maishani mwetu, hivyo ndivyo atakavyofanya. Amen. Wega wa Ngai watũigana day and night. Hiyo wema wa Mungu atafanya maadui wetu hivyo, atawafuatilia mbali. Na sio hivyo tu, atawatuma waende mpaka gizani, mathiĩ nduma-inĩ. Hey, hey. Wakati wote wa Mungu tunajua na tunafanya Mungu, tunatambua hiyo wema wa Mungu, ikidhihirika hiyo wema wa Mungu, tashoka haha. Wema wa Mungu ukidhihirika juu yetu, anatushindaniaga kwa maadui. Hebu wajua, Joshua arũmĩrĩrwo nĩ mũndũ, anatokezewa na mtu, anaanguka mbele yake. Na kwa sababu alikuwa katika mateso na vita, anauliza, wewe mwana witoe kana wewe mwana wa thũ? Anamwambia mimi ni jemedari. Why? Kwa sababu Daudi la madada ndio wega wa Ngai. Kwa mambo ambayo alifanya mbele za Mungu, alipata kuona wema wa Bwana. It is my prayer after this service, maombi yetu ya siku 21, kuwe na mtu ataona Mungu na aone wema wake. Yeah? Na licha ya kuona wema wake, ukiwa ndani yako na hiyo wema wa Mungu, maana ni kimbilio, watesi wako wote matigakuona, watatupwa katika giza.
Amen.
Akawauliza swali, sasa wanadamu, mnamwaza nini Bwana? Eh? Maana yeye atakomesha kabisa mateso. Haleluya. Hata atainuka mara ya pili. May I state something hapo kidogo wapendwa?
Yes.
Wakati mwingi tunaombaga Mungu atuguze mara ya pili. Na hata tunaambiaga Mungu wa mbinguni ya kwamba Mwathani arogocwo.
Amen.
Wachana Biblia utasomea nyumbani. Acha nikuhubirie tu. Utaenda kufanya exercise nyumbani. Unakuta ya kwamba mara mingi tunaomba ya kwamba Mungu, ninahitaji baraka maradufu. Kuna mtu anaomba hivyo? Yetu tuyo hapo watu wa Ngai.
Yes.
Wakati wote wema wa Mungu utatufuata na iwe juu yetu. Andũ aya Ngai rĩ, tondũ ndona tungatĩri manjia gũthuthuria kĩrĩa ndahunjia rĩ, mehĩtie Ngai, wega wa Ngai ũkameherera. Rĩu nĩ mwatũma ndarĩrie na andũ aya nĩ moĩ. Malikuwa wamefanya mambo machafu, chukizo mbele za Mungu, wema wa Mungu kaondoka. Nĩtũtuĩre Sodoma na Nineve gwekirwo kulituma mtumishi wa Mungu, si ni kweli? Nimerudia kwa sababu yao, nimeona wamestick kwa Bible sana. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anaanza kuambia maneno ya Mungu ndani yake ya kwamba Mungu amesema ataondoa mateso, haitawafuata mara ya pili. Ha? Can I say something alafu ni wind up wapendwa?
Yes.
Kila kitu ambacho umepitia 2025, thank you guy.
Oh yes.
Tondu kũrĩ andũ wahe haha maranjigua. Ile vita walipitia, kaenge njuge rĩngĩ mũndũ wa Ngai. For example, maingĩ wanaikara nyũmba ũkaingatwo kwa sababu ya kuku zile ulikuwa umeweka. Inafika mahali kwa sababu mtu anaona utataidika na zile kuku, anakufukuza. Eh? The Lord is saying this. Hallelujah.
Amen.
Ati maitũ maithori mau ũrĩrĩte rĩ, atĩ ndũkamarĩra kerĩ.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
He mũndũ ndĩrarĩria?
Yes.
Amen.
Amen.
Gĩtaũ atumia arĩa managũtiga rĩ,
Yes.
Ngai arauga ũmũthĩ ndũgatigwo rĩngĩ.
Uh-huh. Amen.
Yani anafanya jambo, anasema ya kwamba hiyo mateso ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Timothy 2, Mungu mahali alikutoa kazini, alikuondolea maadui pale na hao hawatakufuata.
Oh yes.
Anasema sasa mara ya pili, hiyo mambo yalifanyika siku hiyo, sitaifuatisha tena.
Amen.
Kuna mtu hapa amewahi fanya ajali. Oh my God.
Yes.
Biblia nimeisoma sawa sawa. Ngai akĩmatũmanĩra na madada akiuga Joel ndakahĩrwo rĩngĩ.
Amen.
Ũguo nĩguo kugaga.
Yes.
Hiyo jambo ilifanyika mara hiyo. Oh my God.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Mahali ambapo ulifika.
Uh-huh.
Amen. Watu wakakuacha, wakakupiga vita iliyo kubwa.
Yes.
Jina Bwana liinuliwe.
Amen.
Wakakuacha, wamekuchafulia jina.
Oh yes.
Oh my Father, haitafanyika tena.
Oh God. Amen.
Nisikize mama ulio hapa.
Yes.
Kuna mtu niliombea hapa Friday akiwa ametoka Zimmerman, na Mungu ambariki.
Amen.
Huyo mtu wa Mungu alikuja huduma, mwenye ndevu kubwa sana. Amekuwa akifungua nyumba, anaweka biashara za vitu za bei kali, lakini wakati ambapo anafungua anashindwa kuilipa, anafungiwa, vitu zote zinaenda. Alikuja hapa akiwa amefungiwa ya pili. The man was in pain. Huh?
Yes.
Na zile vitu anauza ni za sport, za golf, sio vitu za bei rahisi. Immediately akifungua nyumba, anaanza biashara inanawiri, anashindwa kulipa, vitu zake zinaenda. Ngai wakwa, watu wa Ark of Apostle online na watu wote walio diaspora, what happened in the first time will not